Wase, wase, wase. So it's been a minute. It's been long. I've been trying to put this show together and finally today I'm feeling irie. Yani kila kitu iko sambamba. So this is Singly Parenting and we're basically gonna be talking about the journey of single parents, the good of being a single parent and the bad, that is the challenges. And I am not gonna leave any stone unturned. You're gonna enjoy this show. But before then, I want you guys to like, I need you to comment, and I need you to share. Yeah? And most importantly, wase, please subscribe, subscribe, subscribe. Let's take this show to another level. And yeah, so this is gonna be Singly Parenting, voicing the journey of single parents. I'm excited as you guys are. Mwah.
I love you, Mommy.
So guys, our first guest goes by the name Catherine Anyango. She's beautiful, she's stunning, she's a vibe, a whole vibe. So without further ado, I'm just gonna let her introduce herself, and then from there we can pick a conversation as we go by. So Kate, tuambie anything kidogo tu kukuhusu.
Mi naitwa Catherine Anyango, mzazi wa mtoto mmoja.
Mtoto msichana au mvulana?
Msichana.
Msichana. Na jina lake na miaka?
Naitwa Jessica Atieno.
Jessica Atieno.
Ako 15 saizi.
15. Amesonga, amesonga, amesonga. So, tuanzie wapi? Tueleze, okay, kwanza uko na baba mtoto ama?
Baba mtoto saizi hatuko na yeye.
Alafu unaweza tueleza kwanza uhusiano wako mkiwa kwa pamoja ulikuwa vipi na mlikuwa pamoja kwa miaka ngapi?
Uhusiano ulikuwa tu sawa, tumekuwa pamoja for 2 years.
Wow. 2 years? 2 years mlikuwa mnaishi Nairobi ama mlikuwa mnaishi wapi?
Mombasa.
Mombasa. Nyumba moja ama tofauti?
Si tofauti. Yeye alikuwa anaishi kwao na mimi naishi kwetu.
So ilikuwa ile kukatiana, mnapatana kwa barabara, mnakunywa madafu,
Eh, hivyo.
mnajibamba, kila mtu anaenda zake. Oh, alafu alikuwa Muislamu, dini lake Muislamu ama Mkristo?
Muislamu.
Muislamu. Sasa niambie changamoto ya kukuwa na mwanamume Muislamu na wewe ni Mkristo.
Changamoto ni mingi. Juu wazazi wanataka ukuwe Muslim na wewe hutaki. So changamoto ni mingi. Hapo kuna.
Kwanza wasee, nimekumbuka story. Nikiwa high school nilikuwa na chali fulani alikuwa anaitwa Said. Zile enzi za Facebook zilikuwa zimeshika. Patana Facebook, nini nini. And then one time my cousin who's married kule Mombasa, pale Mwembe Tayari, the husband died. Alafu that was the first time, I think nilikuwa form 2. Pia mimi form 2. That was the first time nilikanyaga Mombasa, nikaenda kule. Alafu tukapatana na Said for the first time. Sasa the weird thing is, so nilikuwa nimevaa dress na ka stocking ndani. Yeye akitembea, anatembea mbele, ananiambia sijui hataki kuonekana na mimi, kitu kama hiyo. So mimi namfuata nyuma, namfuata nyuma. Akichapa kona, ananionyesha, ananipoint. Pia mimi nachapa hako kakona. Aya, tukaenda kwa beshte yake. Kufika kwa beshte yake, tukitaka kutoka, akachungulia kwanza ati kama watu wako hapo nje. Vile aliona watu hawako, akachomoka, alafu mimi nikachomoka. Akarudi akaanza kuniambia, oh, lazima ni transform nikuwe Mkristo, sijui sitakubalika and stuff like that.
Na hiyo relationship yenyu ilikuwaje juu ulikuwa mkitembea sasa kila mtu ako.
Sasa hiyo ni the first meeting, the first meeting hata ilini put off. Alafu mi nasemanga dini ni dini, but if kama sitaki kutransform nikuwe Muislamu, mi napenda Ukristo, si ndio? Mungu ni mmoja. Usinilazimishe nikuwe Muislamu. Like nielewe vile mimi nakuelewa. So after hiyo incident, after matanga, psyche iliisha. Story zake nilizima hiyo sijui ni relationship ama ni situationship.
Ni juu ulikuwa umevaa dress fupi na stocking, wewe huvaanga buibui.
So ungetakana uvae buibui mkitembea na yeye.
Sasa ningenunua buibui niende nayo Mombasa. Eh, na kama kungekuwa na matanga singewahi muona. Eh, aya tuambie sasa. So ulikuwa umewahi meet parents wa Mr.
Yeah, niliwahi meet.
Wacha tumuite Mr. X. Na katika hiyo meeting walibehave aje? Unajua unaweza jua kama mtu amefurahi kukuona ama kuna ka issue hapo katikati. Ilikuwa poa ama ilikuwa weird?
Watu wa Mombasa nilisikia story zao. Hiyo family mi pia hiyo family tu sikuipenda.
Familia.
Juu story zao nilisikia si haikuwa poa kwangu.
Wambea mliharibu relationship. Hiyo ni umbea. Alafu sisemi watu wa Mombasa ni wambea. Lakini you know these guys, someone can wake up in the morning, mtu amke saa 2. And this I've seen because I've stayed in Mombasa. Saa 2 mtu amekaa kwa mlango, si ndio?
Yeah.
Ukipita hapo tena saa 6, ako tu the same same place. Ni story tu. Ni story tu. I don't know, ama ni jua? Is it the hot sun? Is it that people are just comfortable? Sijawahi elewa. So story ulisikilia just from outsiders.
Ni hivyo tu eh.
Unaweza tuambia haya.
Nikawachukia tu. Nikawachukia hivyo tu. Nikaamua tu nilee mtoto wangu peke yangu.
Tupatie story mbili zenye unaweza ongelelea.
Kuhusu familia, kuhusu familia.
Ile udaku ulisikia yenye ilikuput off, mbili ama tatu, ama tu ile unaona ni ile nzito yenye sasa uliona ah ah.
Okay, stori za Mombasa, unasikia watu wa Mombasa majini, sijui hizo vitu kama hizo.
Oh, yeah, true. Kama tuki when I was growing up tulikuwa tunasikia ati sijui pale Mombasa kuna kijini hutokea kwa maji. Sijui jini ya, zinaitwa jini ya maji.
Ya ziko.
For real. Alafu it's not funny by the way. Alafu ilikuwa mtu akidisa
Mombasa hata hao madriver ukikutana nao wengi kuna story watakupigia, watakwambia akidrive kwa barabara anaweza ona paka inakuja.
paka.
Yeah. So the best thing ni uende ukanyage hiyo paka, lakini ukisimama tu ndio hivyo unaenda unakufa pia wewe.
Ukisimama.
So we mkanyage tu uende upite na yeye.
Paka like hii design ya Nigeria movies.
Ama uone mrembo kabisa, msichana mrembo anavuka barabara na ni saa 10 usiku.
Bas, hiyo nilikuwa nasikia.
Hebu niambie msichana mrembo ametoka wapi?
So we una hold brakes juu hutaki kugonga umse.
Eh. So ukihold brake ndo hivyo unaenda unakufa.
We, you know these things mimi nimesikia lakini mostly nimeona kwa Nigeria movie. That's why sitakangi kuona hizo movie za kishetani. Kimtu tu kinatokea kwa barabara vum.
Na ukiangalia hiyo saa yenye ametokea kwa barabara ni usiku late, huyu mtu ametoka wapi?
So hii familia ilikuwa na story mingi zina revolve around hiyo.
Ilikuwa na story, yes, na story mingi.
So uchawi and then what else?
Yeah, hivyo tu ndo nikachukia hiyo familia, ndo hivyo nikaamua nilee mtoto wangu peke yangu.
But unajua you're a Christian, right?
Alafu pia wazazi wangu pia hawakutaka hiyo familia.
Hawakutaka. And the moment kama wewe ni Mkristo, this is something that happens, especially kama wewe ni mtu wa kuomba sana, ukienda mahali na kuna kapepo fulani, spirit yako hukataa. Umefika, mi I think hiyo kitu imenifanyikia mara mingi. Unaenda mahali, unaanza kusikia tu kabaridi and alafu unakuwa uncomfortable na unajua bas kuna problem. Is that something ume experience with you experience that time na hiyo familia?
Yeah, unaweza ni kama vile unataka kwenda mahali lakini roho inakataa.
Roho inakataa.
Hivyo tu.
And then wazazi hao walikuwa wanakuambia nini? Because unajua wazazi wetu sana, some of us tungewasikiza, mimi nikiwa mmoja wao, sitoboi siri, tungewasikiza tungekuwa tumeavoid vitu mingi sana, especially ikikuja kwa kuingia kwa ndoa ambazo hazifai. So au issue yao kubwa kabisa ilikuwa gani
Issue ya wazazi wangu ama
na hiyo familia? So umesema wazazi wako hawakuwa wanataka uoleke kule, so issue yao kubwa ilikuwa gani?
Muslim.
Muslim. So that is a conversation hatuwezi discuss. Yeah, because here we just a respecter of all religions. Yeah. But so going forward, ilifikia at what point ndio ilifikia ukapata mimba? Ilikuwa abrupt ile si usema ponyox, ilikuwa ponyox ama ni kitu Mlikuwa mmepanga 'cause mlikuwa mnapendana?
Hatukuwa tumepanga. Hatukuwa tumepanga.
Na hii ilikuwa kwanza mwaka gani?
We hesabu tu mtoto wao.
Siwezi hesabu mtoto wa Trevor, mtoto wa 15. Hiyo ni mwaka gani?
05.
205. We 205. So ilikuwa Ponyox, alafu wacha tuseme Ponyox. Ukamwambia vile ulimwambia.
Okay, alikuwa my first love.
Eish.
Hivyo tu.
Mi ningepata mimba na first love wangu. I think hata nilikuwa underage. Hata sijui mapenzi ilikuwa imenipeleka nini huko. But either way alikuwa first love. So kwako ulikuwa una feel kama it's the right thing to do.
Nilishtuka. Lakini sasa singeweza kuabort.
Oh yeah.
Juu pia nilipata mafriend wengi wananiambia ni abort, lakini sikutaka.
Na yeye wakati ambapo ulimwambia uko na mimba, what was the reaction? Furaha, hasira?
Alikuwa na furaha lakini sasa hivyo tu. Yaani alinichukia ya wazazi sasa ndo alileta shida. Hadi aliletewa bibi akaoa.
Wow. Wow. That was after how long? After mimba yako imefika miezi ngapi?
Ilikuwa imeshakuwa kubwa hata niko almost
But in that process ya before aoe, alikuwa anakutafuta kweli?
kujifungua. Hajawahi kunitafuta nikiwa na ball. Hajawahi nitafuta.
And this is a hard question I'm going to ask. Huu ni mtu ambaye mlikuwa mnapendana. Umemwambia uko na mimba, wazazi wameleta shida, si ndio? Alafu uko na mimba all along, as much as wazazi wameleta shida, alikutetea at some point?
Tuseme mimi ndo nilipotea. After kupata ball nikampotelea tu kwa macho yake, sikutaka kumuona hivyo tu.
Na nikisema hivi, ni mtu alikuwa anakujua vizuri, si mlikuwa pamoja 2 years. Hata kama ulipotea na alikuwa anataka kuwa na uhusiano na huyo mtoto, do you feel like ange go an extra mile ya kukutafuta?
Sioni.
Why? Na mlikuwa in love?
Tulikuwa in love, ilikuwa, I think ilikuwa ni utoto.
Ama ni ile, ama pia ni ile what I know na Waislamu wengi wana respect opinion ya wazazi sana. Na I think hiyo ndio kitu inafanya napenda Waislamu, wako na ile heshima, huyu ni mzazi na lazima nisikize kitu ambacho ananiambia. Si kama sisi wengine we like, madhe amesema hivi, niwachane na huyu.
Kabisa.
Ai, hapana, mi nitafanya kenye nataka, napenda huyu msichana, utaenda umchukue na ukosane. Unajua watu wengi hufanya hivyo, unakosana na familia kabisa juu ya mwanamke ama mwanamume na mnaenda mnaanza maisha. And I think hiyo ni kitu tofauti, unless siku moja pia nipate guest Muislamu ambaye anaweza to prove otherwise. Atuambie pia kuna Waislamu ambao wakikatazwa kitu na wazazi huwa hawasikizi, wanafuata njia yao. So na wakati ambapo ulisikia amepata mke, wewe ulifeel aje?
Hakuna kitu nilifeel juu already ilikuwa
Mwanamke, acha tuanzie hapa, mwanamke ako na mimba.
nishamchukia tu. Ilikuwa nishamchukia.
Hormones. Ukulia?
Nilikuwa juu nilikuwa nishamchukia tu hivyo tu.
Mi ningelia.
Hapana, nilie kwa nini?
Mimba yako ilikuwa ya kulia?
Nimebaki na mtoto. Shida iko wapi?
Ngoja. Mimi nikiwa na mimba nilikuwa na, unajua kulia kitu kidogo, hata nikisikia njaa.
Hapana, si. I was strong.
You was so I was weak. The weak ones, where are you? Me I used to cry a lot. I was so emotional, like niko na njaa na niko tao na nimechoka. Najipata tu nalia. Na sijui ni upuzi, lakini mtu akinishautia tu kidogo, alafu I think what I was going through at that particular point ama pia ilichangia emotions. So kitu kidogo nalia, nalia, nalia. Unaget? So if you are different, that's good. Hey, I hope in future I'll be like that. Alafu sasa ndio ifikie kuzaa, ulikuwa na financial support ama journey yako sasa ndio ukaingia,
Okay, wazazi wangu ndio walinisaidia.
they were well off?
Yeah, they were well.
Okay. Nauliza safari yako ya kuzaa ilikuwa vipi?
By that time ilikuwa niko na both parents. But mmoja sasa alikuja akaaga. My mom.
Okay. So sorry.
So niko saizi niko na dad peke yake.
Na journey yako ya kuzaa ilikuwa vipi? 'Cause najua kuna changamoto hapo.
Changamoto zimekuwa mob.
Acha tuongelee specifically ukiingia sasa labor. Is there any challenge uliface between labor and giving birth?
Yeah. Leba yangu imeenda one week.
Oh.
That's why nilienda CS. Nilienda one week.
Pain, complication.
Zimekuwa mingi.
Na after hiyo one week mtoto akitoka alitoka akiwa sawa?
Mtoto amekuwa saa, amepelekwa nursery kidogo, akakaakaa kidogo, ndo akaletewa mtoi. Juu alikuwa amechoka.
So alikuwa amechoka. Okay. Na so in that whole, wacha tuseme tu in that whole process, is there a time ulikuwa unaangalia and you feel like kama huyu tunamwita Mr. X, kama Mr. X angekuwa hapa, maybe things will be different? Because kuna wale watu husema ambao during labor if the man angekuwa around, they'd feel way better.
Yeah, ingekuwa better. Sasa aliniwacha peke yangu.
So that is your regret. That is where your pain comes in.
Kabisa.
Now, tunachapo kidogo, we want to go on a short break. But do not go anywhere. We have to listen to the full story of Kate, and I hope it's going to be inspiring and a blessing to most people out.
Hi guys, do you need quality and professional photos? If yes, Jonte Studios has got you covered. You're gonna get 3 photos at 450 shillings. Good quality photos, professional photos, and definitely affordable. So be sure to contact us using the number that is appearing on the screen.
Hi guys, so welcome back to Singly Parenting, and today we're basically talking to Kate Catherine. Now, she's been telling us about her story, how she was in a relationship with a man. We're calling him Mr. X, kule Mombasani, alafu kidogo kidogo, after 2 years like this, she got pregnant, but the problem came in when the parents of the man were against their relationship. And this is simply because of it was a religion issue that you cannot really go deep into. So after that, she was forced to go through pregnancy alone. Kidogo kidogo akikaribia kujifungua, the man has been amepozwa mke. I don't know if it's the right Kiswahili, but the parents of Mr. X got him a wife. And that was really, really painful for her. So she had to finish the whole pregnancy journey. She gave birth. Thank God she had parents who were well off and they were able to help her kidogo kidogo. So from now on, we just want to know how the journey after the delivery process has been all along until now, because her daughter is 15 years. So Kate, sasa tuanzie hapa. Ulitoka Mombasa lini? Na ukitoka ulitoka na mtoto wako?
Mombasa nimetoka huko 2016.
2016. Ah,
Si 2016, 2018.
juzi tu? So your daughter was big by then. So inamaanisha,
So by that time nilimwacha Mombasa, sikukuja naye. Nilimwacha kwa parents.
oh. So your parents wamekuwa very supportive.
Yeah, walikuwa Mombasa, yeah. So by that time nilimwacha Mombasa, nikikuja Nairobi.
Na I think hapa sasa we are learning something really important. Yeye amepata wazazi ambao wamemshikilia all through. Yeah? And I think that is really good because what happens mostly with single parents, unapata mimba, mjamaa amekuruka, hujui pa kuanzia, and hiyo ndio kitu inafanya most single parents wana go through depression. Umerukwa na mjamaa. Wazazi sasa ni wale traditionalist. Oh, umepata nini? Umepata mimba nje ya ndoa, so we cannot hold you down. So most people go through a lot of depression. They make really bad decisions. But here we're seeing a story whereby the parents were there for her and the child. So imagine 205 na amekaa na wazazi, amemwacha mtoto Mombasa lini? Umesema 20?
2018.
2018. So sit down and think how supportive are her parents. Yeah? And so unataka kuniambia all along mzazi hakuwahi complain.
Hakuwahi complain kabisa.
When you lacked, They were just there providing.
Yeah.
Hujapata changamoto ya chakula, pampers?
Sijapata. Nilikuwa tu sawa.
Ulikuwa tu sawa. Ndo wanda hukutafuta huyu mjamaa.
Ah, nilikuwa tu sawa.
'Cause unajua wenye watu wakwangi sawa, unakanga hivi una pampers.
Hapana, nilikuwa sawa juu nilikuwa kuna wazazi.
Hey, wengine wetu unakaa hivi una pampers kidogo kidogo, depression imeingia, una flash yako kam.
Yeah. Hapana.
Kwanza tunapiganga na private number. Unapiga na private, ukisikia tu amesema hello, unakata. Unarudi back to depression.
Mi nimekuwa sawa na mtoto wangu, nimelea mtoto hivyo pamoja na wazazi wangu.
And that is a good thing. Na school fees?
School fees pia walikuwa wana support. Juu mi pia nilikuwa nafanya kazi kidogo na nasaidia.
So what has been your lowest moment?
Okay, wakati ilikuwa na form 1, akijoin form 1, hapo ndo kulikuwa kuna shida kidogo.
So ni nini ilifanyika haswa?
Wakati ameitwa high school, nilikosa pesa kidogo.
Na mi huambiwa that is like the hardest for parents.
So akachelewa, akakaa kidogo kama I think first term hakuwa amejoin form 1.
Na yeye alikuwa anafeel aje kuona like age mates wake washaingia shule?
Okay, ilikuwa uchungu kwake.
And she's a girl.
Yeah, she's a girl.
Nafikiria tantrums. Alikuwa anakuongelesha?
Alikuwa ananiongelesha but alikuwa ananiambia tu utaenda shule lini mami, namwambia utaenda tu usijali.
Na is there that one statement in that, na najua hiyo ndio time most of us, most of kids, hormones zina grow and they are really emotional and they are rowdy, some of them. Is there one thing alisema that brought you to tears, ilifanya ukasikia vibaya, ukahuzunika? Unajua, I think for every parent, kuna wakati mtoto anaweza sema kitu na unajawa na huzuni na uchungu and you wish unaweza change situation. So with her, is there a moment before aingie hiyo shule, wakati ambapo hukuwa na pesa, that alisema kitu ikakuguza? So she's a nice girl.
Juu ulikuwa tunamuongelesha. Tulikuwa tunamuongelesha.
So key point, unaongelesha mtoto, unamwambia vile situation kwa ground iko.
Yeah, naye pia alikuwa anaelewa.
But I think also in that comes up with ulimlea vipi. Unaona? Juu I am so sure kuna wale ambao hata wakiongeleshwa,
Hapana, nilimuongelesha, my parents pia wakamuongelesha. Hivyo tu akatulia.
akatulia. That is a good kid. Mimi I'm so sure. Let me tell you. I remember there's a time I had to defer from college, uni. And it was so, as much as it was hard, unaget? Juu najua mabeshte zangu wanaendelea, unaona wamepost pictures vile chuo iko huko tu home, hujui utarudi shule lini. And as much as nilikuwa na understand situation, ilikuwa inafika mahali unafeel ni kama mzazi hafanyi enough. Unaona? And you get so angry akikwambia kitu unarusha. And I think as at now being a parent, nimekuja kuelewa like mzazi akikosa amekosa. And there is nothing you can do. You just have to be respectful and you have to understand. So I think for your child kukuja kuelewa kwamba hakuna na hakuna, itabidi angoje, that is really powerful. Teenagers hawaelewangi most of them. And then so what happened ndo ikafika mahali wakati ambapo akaweza kwenda shuleni?
Okay, nilipata kazi kidogo nikaanza kufanya kazi ndogo ndogo tu hivyo.
Na Mombasa si kupata kazi ni ngumu kwanza?
Ni ngumu but sasa unang'ang'ana tu.
Uwe kwanza ulitumia tricks gani? Juu mi nikikaa Mombasa, there's one year I was in Mombasa with my dad. Manze hiyo place kuhustle ni ngumu.
Kuhustle ni ngumu lakini sasa utafanya aje? So utatembea tu juu kwa sababu
Ndio ulianza sasa kufanya hizo kazi za Nakumatt by then?
Yeah.
Oh, okay. Alafu after aliingia shule sasa, what was her reaction? Wewe sasa kama mzazi, how did you feel? Huwezi niambia hukuwa emotional. Haukuwa na do, umepata do, mtu huyo ameingia shule. Hakuna mahali wewe hata uliangi au kusikia kama unaweza lia kidogo?
Okay, nilikuwa na ile ya kidogo, si ile sana.
Furaha.
Yeah.
This woman is weird. Kidogo.
Eh, kidogo tu sijui mtu ashaingia shule. Sasa shida iko.
Basi si exaggerate.
Eh.
Ujaiona wale wazazi, mtu yeye ameingia shule amelia amelia.
Ai, hapana.
Mi nitakuwa hivyo by the mi siwezi danganya, vitu ndogo ni move.
Ulimove.
Ashaingia shule. Kitu unaomba Mungu tu ya, unaomba Mungu upate school fees.
So sahii ni kufikiria school fees sasa.
Hiyo tu.
So unalia tu kidogo, move on.
Eh, yeah, you move.
Moving on swiftly.
Unaomba tu Mungu akusaidie upate school fees ya mtoi. Usihangaike.
Sisi wakulia tuache we si exaggeration. Kama unalianga we lia msee. Lia, we have strong ones like Kate out here. Wow. Alafu sasa ulitoka Mombasa juu sahii uko Nairobi at what point?
Mombasa nilitoka Mombasa nikijua nikikuja kazi Nairobi.
Ulikuwa unaenda job wapi sasa?
Nilikuwa naenda Lang'ata Road.
Lang'ata Road iko Lang'ata?
Yeah, iko Lang'ata.
Sijuangi hizo vitu. Oh,
Lang'ata Road.
So that was what kind of work?
Nilikuwa nafanya kwa shop ya kuuza manguo za watoto.
Oh, that's nice. And then what happened?
Then hii COVID ikaleta shida last year.
Oh.
So December ikakuwa tu hivyo, kazi ikaisha.
Ay, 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 ay. Pole.
So from January, February, March sikuwa na kazi. Na survive hivyo tu kulipa rent.
Una survive. Hujui penye inatoka.
Sijui penye natoka.
Eh. But God.
Sijui penye natoka, unashtukia tu end month rent imefika na hujui na unalipa tu rent kama kawaida.
Unafanya tu hustle.
Yeah, tu hustle tu kidogo kidogo.
So when it comes to your relationship with God, hebu touch a bit on it. How, because ringtone yako ni gospel, si ndio? Kama nilisikia vitu zangu.
Yeah, ni gospel.
So and I think hiyo ina speak a lot because most people sahii mtu anataka kujua Diamond ametoa wimbo gani ama wacha niseme Sauti Sol niiweke kama ringtone. So mostly it's so rare upate kwanza mtu ako na ringtone ya gospel. Na by the way, si exaggerate. So relationship yako na God unaionaje? Is it really strong? Is it iko tu hapo? Like how is your relationship? Ama unaona Mungu ameimpact life yako kivipi kufikia hapa?
Okay, mi nataka tu kushukuru Mungu juu penye nimetoka ni mbali na mtoto. Nimetoka mbali na mtoto sana. Nimeng'ang'ana. Ni kuomba Mungu tu. Na nashukuru Mungu amenipatia nguvu hadi nimefika hapa saizi.
Na umedate? Wait, 205 ni mbali, so tusidanganyane by the way.
Yeah, nimedate.
Hiyo experience imekuwa vipi?
Kumwambia mtu uko na mtoto hivyo tu, unamwambia mtoto ako anataka kitu fulani.
Jamaa anaruka story.
Anaruka. Eh.
Na wacha ngoja kwanza. Hey, sijui nitafute hiyo nini, niliona mtu amepost Facebook anasema, hey, just allow me to just go through my phone real quick. Real quick. Ati siku hizi ukitaka dem, ati kuna wanawake ndio, yes. Wacha nisome. Good women exist. They just got 2 to 3 kids. Yani wanawake wako, wanawake wazuri. Lakini shida ni tuko na watoto. So what do you feel about that statement? Wanawake wako, lakini kashida tu ni. Alafu kwanza hizo emoji nitawekea yako kanini muone hizo emoji ni zile za hizi, kuna ile ya kuroll macho. You're like, okay, I thought ulikuwa una compliment. All of a sudden ushaturolia macho. So what is the problem? So how do you feel about that? Wanawake wazuri wako ndio, lakini wengi wetu, juu pia mimi ni mzazi na niko na mtoto, tuko na watoto. Alafu wanaume wengi sahii hawataki wanawake wako na watoto. Na feminism inaingia hapa. Na wanaume tu ndo wanapeana mimba na wanaenda.
Okay, kuna wanaume wengine mtu atakupatia mimba, alafu ukimwambia uko na ball. Okay, yeah, so umemwambia uko na ball, anakutafutia pesa ya abortion.
Ah. Rudia, rudia.
Anakupea pesa ya abortion. Mwenye anakupenda anaweza kupatia pesa ya abortion kweli?
Ehe.
Hapo kuna mapenzi.
Hapo huwa wanasema siko ready. Siko ready. Dem anasema hako ready, si ndio? Na chali anasema hayuko ready.
Uko ready. So anakutafutia pesa ya abortion.
Alafu pesa abortion. Na dem ako lucky amepata mwenye anampatia pesa abortion. Wengi wanakuachanga utafute hiyo do. By the way. Una hustle, sijui inakuwa around 5 Gs. Nakwambia utakopa mpaka deni zikuogope. Ndio upate tu hiyo do. Alafu I think kitu tricky inakuanga amekuacha hajakupea hiyo do abortion ndio unasema, na the more unaendelea kulala ukiamka ukihustle, ball inaendelea kugrow. Because I've had people who wamehustle do mpaka ball imefika 4 months.
Umeshindwa kupata hiyo 5K ama 8K. Ball imefika 4 months, unatoa ya nini? Eka hiyo do uzae.
Okay, mi nataka tu kuambia kuongea na wasichana hapa nje. Tafadhali wasichana, ukipata mimba, mwanaume akikupea pesa ya abortion, fikiria mara mbili. Kuna mtu pale nje hana mtoto.
Achukue kwanza. Asitoe, achukue.
Kuna mtu analia anataka mtoto. Wewe unachukua mtoto unaenda kufanya abortion, unachukua mtoto unatupa. Iko siku utakuja kumbuka huyo mtoto wako, utakuja mtamani.
And that is very important kwa sababu nilikuwa nasoma on Facebook, if you follow on Facebook, kuna this Being Wendy page na walikuwa naongelea last week. We on, let me just go, let me check the date, guys, just a minute. We on 4th. So last week, the last week of March, they were having a trend on abortion na kuna wasichana walikuwa wameandika wakisema, I'll look for that, I'll try put some of them while editing the video. Walikuwa nasema up to now wanasikia vibaya wakikumbuka wale watoi waliabort, una get? Alafu wengine wanasema mtoto akilia inawasumbuanga kichwa, those who do not have kids. But then kuna wale walikuwa wanasema it is good mliabort kwa sababu mngeleta mtoto kwa dunia ina gani, huna kazi, huna pesa, ati why keep that kid na atakuja ateseke. So it was a very very deep conversation, watu walikuwa wanagombana.
Mtoto hawezi kuteseka. Mtoto akikuja hawezi kuteseka. Do you know mtoto, nyumba yenye iko mtoto, kuna mtoto ndani, hakuna siku utalala njaa.
Mungu akileta mtoto analeta sahani yake basi.
Hakuna siku utalala njaa nyumba ikiwa na mtoto.
Na me for real, that is true.
Mtoto ako na baraka.
That is true. Because kama mi naweza sema there are so many times sijakuwa na do. Na mi nikitoka kwa Mr. X on my end, sikuwa na kazi, I didn't have anything, but luckily I had supportive parents. But unajua kuna hii kitu, you're a parent, you're over 24. Huwezi shinda umepigia madhe sina pampers, mtoi hana sijui unga. And sometimes unakaa chini, hauna do, hauna food, and you're so stressed, hutaki kuomba mzazi do. And someone just calls you, anakwambia, "We, nimekufikiria, chukua hiyo tuso." Huyo si Mungu? Ama utajiambia tu ni vile nilikuanga namsaidia nikiwa na do. Huyo ni Mungu. Na hiyo siku hulali njaa. Mtu anatokea tu mahali amebeba pampers. You're like, "Hey, nimeona nikupitie, nimeletewa pampers." And for me, mi najua hizo ni blessings. Na nimekuja kuamini hiyo kitu. When you give birth, you will never lack. Never lack. And I think she's also attesting to that. So mtasema nyenyenye. Pia amewaambia. So basically as at now, sai unafanya nini? 'Cause ile kazi nyingine ilisha December. So as at now, what are you doing?
Okay, mimi sichagui kazi. Kazi yote mimi hufanya.
That's nice.
Kazi yoyote nitafanya. Hata ukaniita saa ngapi kuja unifanyie kazi. As long napata pesa yangu nitafanya.
Utafanya.
Sitashikwa na aibu ati wewe sijui unafanya kazi gani. Kwa sasa nafanya kazi ya nyumba.
And that is beautiful. Because I think na kuna wakati ni vile wasichana walikuwa wameuliwa sana hivi, there's this case that really touched me. Huyu msichana aliuliwa, was it 2 weeks ago, Trevor? Alikuwa anaitwa nani? Nimesahau jina lake. After alipelekwa drinks.
Alikuwa anaitwa nani ya?
Yeah, I've forgotten the name. I'm sorry, guys. And nilirant on Facebook and I said, generation tuko sahi watu wanachagua kazi. And that is why wasichana wengi wanapitia kenye wanapitia.
Wasichana saizi wana depend on sponsors.
Exactly.
Anataka sponsors amlipie rent.
Easy life, ehe.
Na sio ati sponsor moja, sponsors. Anataka amlipie rent, abuy food, afanye everything.
Rent. Mi husikia kila sponsor ako na kazi yake.
Okay, sponsor uchoka na wewe. Sponsor atakuja kuchoka na wewe, atarudi kwa familia yake. Wewe utabaki hivyo.
So as a now, huu unaweza sema there's no point in your life that uliwahi tamani, exactly, uliwahi tamani kupata huyo sponsor akurahisishie maisha.
Aki, life ya sponsor sijawahi fikiria.
That's good.
Sijawahi fikiria. Juu yule atakusaidia siku kidogo alafu atachoka na wewe.
Achoke.
Tena utaenda kwa mtu mwingine, hapo kuna magonjwa unatafuta. Na uje ukae chini pia saa ingine unaenda kuharibu familia ya mtu. Maybe ameacha familia yake amekuja kwako.
Yeah, true.
Anakusaidia wewe, familia yake inateseka.
That's true, that's true. Na 'cause umesema umeanza sasa kazi mpya, ulikuwa umezoea kazi fulani.
Mm.
Sasa umeanza kazi ya nyumba. Wewe mwenyewe unahisi vipi ama what do you see yenye ni tofauti sana? Ama kama umepata changamoto so far adjusting ama kitu chochote?
Hakuna changamoto yenye nimepata juu venye wale watu wenye nimepata ni watu nao ni watu wazuri kwangu.
Ni wazuri.
Juu mama huyo nyumba ni beshte yangu na nilimlilia nikamwambia saizi sina job, akaniambia okay, sawa, kuja uniangalilie watoto wangu. Hivyo tu. Na I'm okay. Juu watoto pia kids wako respect.
Yeah.
Mm.
Yeah, true. So it has been a wonderful interview with Kate. I hope you've learned a thing or two or multiple things from Kate. And as we close, do not forget to like, to share, to comment, and to subscribe on our channel. And lastly, we are at Jonte Studios at Salama House, third floor, room 311. If you don't know Salama House, like I usually, like I'll be saying from today, sorry. Kuja IMAX. Mnajua IMAX? Ingekuwa Jemo mwenye studio nakwambia, angekwambia kuja Wabera sijui kwa Mama Ngina or something. So mimi nitasema hivi, kuja pale IMAX, fika IMAX Mama Ngina Street. Ukifika IMAX, angalia left. On your left utaona KCB. Hapo KCB chapa tu hapo kakona. Hiyo mlango utapata hapo. Hiyo ni Salama House. Kuja third floor, room 311. Photos, 3 photos, professional quality, perfect photos at 450. Nani hataki picha tatu za 450? Hata mimi nataka. Thank you so much for watching. I love you guys. This is Singly Parenting.